Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaelekea ukingoni mwa kumaliza kitabu chetu, tupo kurasa nambari 147. Chini kabisa anasema dhakari baadhi al-akhbari, imetajwa baadhi ya habari kwamba maktubu ala saqil arshi, kwamba imeandikwa katika uwanja wa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala imeandikwa hivi, anasema nishtaka ilayya, mtu yoyote atakayenishtakia mimi, basi rahmatahu, mtu huyo nitampa rehma. Manishtaka ilayya, mtu atakayenishtakia mimi mambo yake, basi rahmatahu, mtu huyo nitamshushia rehma. Waman saalani, na mtu atakayeniomba mimi, ataituhu, basi mtu huyo nitampa. Akasema Allah, waman taqarraba ilayya, na mtu atakayejikurubisha kwangu, bisalati ala Muhammad, kwa kumswalia Bwana Mtume, basi ghafartu lahu dhunubahu, mtu huyo nitamsamehe madhambi yake, walau kana mithli zabadil bahar, hata kama madhambi hayo wingi wake ni sawa sawa na mapovu ya baharini. Allah anasema ukijikithirisha, ukijikurubisha kwangu mimi Allah kwa swala ya Mtume Muhammad, basi nitamsamehe madhambi yake mtu huyo, na pia hata kama madhambi hayo wingi wake sawa na mchanga au mapovu ya bahari, yote Allah atakusamehe madhambi yako ukijikurubisha kwa Allah kwa salatu ala nabii. Lakini pia an Abi Hurairata radhiallahu anhu anna Rasulullah qala, hadithi imetoka kwa Abu Huraira, hakika Bwana Mtume Muhammad anasema, lilmusalli alayya, mtu yoyote atakayenisalia mimi, basi nuru ala sirati, mtu huyo siku ya Kiyama atakuwa na nuru katika sirati. Sirati ni njia ambayo kila Muislamu lazima aipite siku ya Kiyama. Kwa hiyo sile njia yako siku ya Kiyama ambayo ni sirat, basi Mtume anasema ukiniswalia mimi, basi ala nuru ala sirati, mtu huyo atakuwa na nuru katika njia yake. Akasema waman kana ala sirati, na mtu yoyote atakayekuwa katika njia hiyo sirati, min ahli nuri, akiwa ni katika watu waliopata nuru, basi lam yakun min ahli nari, mtu huyo hatokuwa katika watu wa motoni. Ukimsalia sana Bwana Mtume Muhammad, basi utapata sirati, utapata nuru katika sirati yako, katika njia yako siku ya Kiyama. Na Mtume akasema, na mtu atakayekuwa katika sirati yake akiwa na nuru katika njia yake, hiyo inaitwa sirati siku ya Kiyama, basi mtu huyo hatokuwa ni katika watu wa motoni. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu wa peponi na tuepushe na moto wa Jahannam, na pia tukithirishe kumswalia Mtume kwa sababu fadhila zake ni nyingi kama hizi, na Allah atulipa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.